Maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Kike Duniani yaliyopambwa na kauli mbiu "Kizazi cha Digitali, Kizazi Chetu" yameibua mjadala mpya: ni yapi matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii kwa watoto na yapi ni madhara na faida za mitandao hiyo. Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Mugabe jijini Dar es Salaam wamejadili na hichi ndicho walichokisema.
Mitandao ninawaruhusu mtaitumia, lakini mkaitumie kwa usahihi pasipo kujiharibia maisha yenu au maisha ya watoto wengine wanaowazunguka. Ukijilinda wewe mwenyewe katika mitandao, hakuna mtu anaweza kukudhalilisha, bali hii mitandao itakusaidia, kwa sababu kule kuna mambo mengi ambayo ni ya faida, lakini pia kuna mambo mabaya mengi ambayo ni ya hasara yanayoweza kukusababisha wewe kufikwa na madhila mengi ikiwemo hata kupoteza maisha. Mugabe hoye! Watoto wa kike hoye! Watoto wa kiume hoye! Mitandao hoye! Wangapi watatumia mitandao kwa usahihi? Mtaitumia mitandao kwa usahihi? Alafu nimeambiwa kuna wengine wenu mnaendaga kwenye vile vibanda vya pono. Wapo eh? Wapo eh? Acheni, acheni, acheni.
Teknolojia inatuharibu kiakili, kifikra. Tunakuwa hatusomi darasani, tunawaza mambo ya teknolojia. Tunakuwa hatufanyi vitu muhimu, tunawaza kwenda Google. Kama mitandao ya kijamii inatusaidia kusoma, kwa nini wanatengeneza maktaba? Basi msiweke maktaba tukasome kwenye mitandao ya kijamii. Wanaweka maktaba kwa sababu wanajua vile vitu vinavyoko kwenye maktaba vinatufaidisha. Na mkisema tutumie mitandao ya kijamii kwa wingi, vile vitu ambavyo vinaandikwa mule, yani kama tunawapuuzia walioandika, tunasema hawa hawafai. Lakini kumbukeni, wale wanatumia nguvu, wanatumia akili, wanasema tuandike hivi kwa kuwa kuna watu wanaenda wanasoma, kuna watu wanaelewa. Lakini sisi tukavipuuzia vile, tukaenda kwenye teknolojia. Na unajua kuna wengine mnaweza mkamwambia mama, baba, naomba simu niangalie kitu fulani tumefundishwa na mwalimu, lakini sio kweli. Wengine mnaenda kuangalia pornography. Kusema ukweli, kuna watu wapo wanaangalia pornography badala ya kusoma, na wengine wazazi wenu au wazazi wetu wanatuamini, wanatununulia na simu, wanajua watoto wetu wanasoma, lakini huko ndani ndani huko tuna siri zetu ya kwamba kuna vitu fulani fulani hivi tunaangalia. Hivi unafikiri mzazi wako angejua kwamba hivyo vitu unaviangalia, angekupa hiyo simu?
Simu inaweza ikaathiri mahusiano mtu mmoja na mwingine, kwa sababu kama mtu ana shida kuongea na ndugu yake au rafiki yake kuhusu jambo au shida fulani, mtu labda anahitaji kumwelezea tatizo lake kwa undani zaidi, hawezi akaelezea kwenye simu moja kwa moja, lazima akutane naye. Sasa mtu anapokuja kutumia simu, yule mtu ambaye anahitaji ushauri wako au anataka elezee shida kwa undani zaidi kwako ili umsaidie, hawezi akaelezea kwenye mtandao, lazima akufuate wewe ndo akuelezee.
Ukiangalia hata katika nchi yetu kuna kipindi cha uchaguzi, hiyo mitandao ya kijamii ilifungiwa. Kama kweli ingekuwa na faida, kwa nini wasingeiachia?